Hii hapa ni AYO TV, niko na platform ameshuka zake kwenye stage muda huu hapa ni Fiesta Tabora. Inakuwaje?
Bwana kama kaa bro.
Hongera mzee wangu.
Shukrani sana brother.
Mara ya kwanza kwenye Fiesta.
Mara yangu ya kwanza kabisa, ni ndoto yangu imetimia.
Eh?
Ya, ndoto yangu huwezi amini, nilikatisha safari yangu ya kwenda kushoot video South Africa kwa sababu ya Fiesta.
Umeiota kwa miaka mingapi?
Sio kuiota tu. Ni maisha yangu ya mziki na ufanya mziki, nasema Mwenyezi Mungu nijalie siku moja niweze kusimama kwenye jukwaa la ndoto yangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nimetimiza nikiwa bado kijana mdogo kabisa.
Nice. Naona ulikuwa unaimba na mashabiki zako, unasema umekatisha safari ya kwenda kushoot South Africa kwa sababu ya hii. Ilikuwaje?
Hii kitu kwanza kilivyokuja ni muhimu kwa sababu tayari tulikuwa tushapanga mipango ya kwenda kushoot fall South Africa na my brother Marioo, lakini ilivyokuja issue ya Fiesta niliwaomba nikamwambia hii ni dream yangu mimi. Yaani kama imekuja na hata kama kuna safari hapa katikati nawaombeni nikatimize moja ya ndoto yangu. Tunachoenda kukifanya ni muhimu, lakini hiki pia ni sehemu ya maisha yangu pia. Naomba munipe go ahead. Na nashukuru Mwenyezi Mungu alielewa, wakaniambia basi kafanya hicho kitu. Kwa hiyo that's why nimeweza kufika hapa, na nilikuwa nasema nikifika kwenye stage basi nifanye kitu ambacho naamini hata nikiondoka Tabora basi wakumbuke kitu ambacho nimekifanya.
Ulishakuja Tabora before?
Hapana, sijawahi kuja.
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza kabisa.
Unaahidi nini mashabiki zako kwa hichi ambacho umekiona?
Bwana, endelee kunisupport, waendelee kusupport new generation. Naamini ndio wenye muziki sasa hivi. Tuna mengi makubwa ya kuwafanyia na tunaamini katika wao ndio wanaweza kutupeleka sisi mbele zaidi.
Baada ya hapa tunaendelea South Africa kushoot, sio?
Ya, baada hapa yani kesho yenyewe nataka nifike niwe nipo Dar, niondoke usiku niende kushoot video ya.
Hongera and all the best mwanangu.
Shukrani sana brother.
Cheers. Yes, ebana, bado tuko zetu kwenye msimu na tunaendelea kupiga mastori mawili matatu na wale ambao tayari wameshashuka kwenye stage. Mzee baba, hongera sana, mara yako ya kwanza.
Kama kawa. Asante sana. Asante sana. Yeah.
Unajisikiaje kuperform kwa mara ya kwanza msimu wa Fiesta?
Najisikia furaha sana, wamenipokea vizuri. Yeah, na nimefanya show nzuri pia. Asante sana.
Uliiota hii ndoto kwa miaka mingapi?
Yaani kipindi Fiesta inaanza kabisa mimi nilikuwa ni shabiki ambaye naangalia kwenye TV, lakini nasema siku moja na mimi nitapanda stage hii. Yeah.
Umeimba, umeitika.
Yeah, sana watu wameimba, wamecheza, wamefurahi. Yeah.
Tukutegemee kuendelea kukiamsha kama unaendelea kupata nafasi kwenye msimu.
Yaani kama kawa, yaani moto ule ule. Yeah.
Wewe unapenda sana live kuliko kupiga back nani kama wengine.
Yeah, live ndo kitu ambacho nimeanza kabla ya kuanza kurekodi nilikuwa nafanya live. Yep.
Umefanya kwa miaka mingapi kabla ya kuanza kurekodi?
Live na miaka kama 8 hivi. 8 to 7. Yeah.
Na imani kuna watu ambao wanaokusupport wakiona hii watafurahi. Mmoja wapo ni Mama Mobeto.
Yeah.
Unamwambia nini baada ya kufanikiwa?
Nachomwambia mimi sina cha kumlipa zaidi ya kumwambia shukrani, Mungu azidi kumsimamia kwa kila kitu na sitoweza kumwangusha.
Ni mtu anayekusimamia ama mnafanyeje?
Ni mtu ambaye ananisupport sana. Yeah, kwa hiyo yani naweza nikasema pia ni among of my management. Yeah.
Ni nani alikukutanisha naye? Connection ilitoka wapi?
Ni mtandaoni tu. Yaani kuna siku moja alicomment akasema mwanangu unafanya vizuri sana, akasema napenda unachokifanya. Nikasema asante sana. Kwa hiyo kuanzia pale nikamwambia mama unaweza kunisupport. Umeelewa? Ndio hapo alipoanza kunisupport. Yeah.
Ongea na mashabiki zako, wakumbushe wapi unapatikana iwe rahisi kukucheki kwa ajili ya kukushauri kuhusu kazi zako.
Mimi nachozidi kuambia asanteni sana kwa kunipokea vizuri na vitu vingi vizuri vinakuja. Yeah.
Mtandaoni unatumia jina gani?
Micky Singer, Micky underscore Singer.
Haina noma.
Pamoja sana.